Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, kuanzia hospitali zote za mikoa kwenda juu, kwa maana za mikoa, za kanda, hospitali maalum na hospitali za taifa, tutatoa ile fomu inaitwa 2C kwenye mfumo wa bima. Tumeelekeza vituo vitoe hiyo fomu kwa sababu hii fomu ilikuwa ni mchochoro wa hivi vituo kushindwa kuwa na dawa zote kwenye kituo. Badala yake wanaacha loophole ya kusema dawa haipo, mjazieni 2C form akanunue kwenye pharmacy fulani, na kumsumbua mgonjwa atoke hapa aende kutembea kutafuta hizo dawa kule. Sasa nimeshawaambia hawa na magrupu yao wana siku 30 za kujipanga, wahakikishe wanajaza dawa kwenye hospitali zao. Tushawaambia pia waanzishe maduka ya dawa kwa ndani kwa ndani mle mle, hiyo sehemu kama pia ya ku generate income kwa bei nafuu, ambao mtu hawezi kupata dawa mahala pengine kwa bei ile ambayo mtamuofa. Hii 2C ilitengenezwa kwa makusudi kuleta usumbufu kwa mgonjwa atembee, lakini pia ilikuwa ni uchochoro wa kuzifanya hospitali ziwe kijiwe za kuandika dawa, alafu dawa haipatikani kwenye hospitali, inaenda kupatikana mahala pengine. Sasa hili linaenda kuwa mwisho. Huyu nitampima kwa hilo. Asipohakikisha dawa, sijui Ampiclox, sijui Amlodipine, sijui dawa za sukari zipo kwake, nitakula kwake. Hela nazo akanunua mahala popote. Mbona kwenye maduka, kwenye hospitali za private huwa mnaambiwa dawa haipo? Huwa mnaambiwa dawa zipo kwenye private. Mkienda kwenye hospitali unashangaa kila dawa ile iandikwa, ukienda kwenye duka lao ipo. Kwa hiyo tumieni hiyo modo ambayo mnaiona kwenye private. Kwa nini ukienda kwenye hospitali ya mtu fulani alafu unakuta daktari anayeandika, mimi nishafanya kwenye private, anajua kabisa kwenye stoko dawa za pressure zilizopo ni hizi, si ndio hivyo? Haandiki dawa ambazo hazipo kwenye stoko yao. Lakini ukija huku kwetu watu wanatuchezea akili. Huyu wanajua kwamba dawa ya pressure ana amlodipine,